Kulisikia tena katika masikio yangu. Kuelewa sana. Lakini Lucas, nimekuita hapa, kuna jambo nataka tuzungumze mimi na wewe, na tujadiliane kwa makini sana. Jambo gani hilo, David? Sio jambo zito sana. Ushirikiano wa mimi na wewe ili tulifanikishe, kama wahenga walivyosema kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Sasa mimi kama ndugu ninakuomba tulifanikishe hili jambo. Mdogo wangu, nakuelewa sana, lakini sijui kama ni jambo gani unalolizungumzia. Hebu niambie. Ni miaka sasa, sio mwaka tena, tangu wazazi wetu watuache na kuondoka katika dunia hii, na hawatawahi rudi tena, na walituachia mali nyingi sana ambazo tunaweza tukamiliki na tukaenjoy mimi na wewe. Sasa basi, jambo lenyewe ni hili, nilikuwa nahitaji tuungane, tushikamane, yani bega kwa bega kama ndugu, tuuze hizi mali alafu tuenjoy dunia, yani tuenjoy maisha, mimi na wewe ndugu. Unalionaje hili swala? Umeanza kuchanganyikiwa hivi? Una akili timamu kweli wewe? Eti mimi na wewe tuungane tuuze shamba au tuuze mali? Never. Labda mimi sio mimi na mimi sio kichaa kama wewe. Na tena hilo jambo sitaki kulisikia tena katika masikio yangu. Nilijua tu, nilijua Krismasi juzi ilipita tu mchezo mchezo, watu walibugia, hatukuenjoy, tulikuwa hatuna pesa. Hivi nimeleta jambo langu, wazo langu, unalikataa, eti unasema hakuna siku utawahi kuungana na mimi na kuuza hii mali. Hizo ni shobo zako tu. Sasa basi, mimi sitakuwa mzembe katika huu mwaka mpya unaokuja. Nitafanya lolote ili kuhakikisha hizi mali zote ninauza na ninaenjoy tu mwaka mpya wa 2024 na hakuna mtu atakayenizuia. Na kwa taarifa yako, ukijaribu kuingia katika anga zangu mimi, basi utakachokikuta ama utakachokipata utawahi jutia katika maisha yako yote. Na mimi kwa taarifa yako, mali nitauza na hakuna mtu atakayenizuia. Acha niende. David, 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 una David, madogo haya tuwazungumze tena, ndugu yangu, nataka tuuze mali, tuuze mali.
Rangi ndio zinakurejesha, sio kitu mdogo wangu.
Unataka unichanganye.
Nyumba aje hapa aje, nyumba itauza hivyo hivyo.
Unataka unichanganye.
Pendo cha ubabe, pendo ubabe wenyewe.
Unataka unichanganye.
Pumbavu, pumbavu, pumbavu. Mambo auza nyumba. Wale watanitambua. Leo mwisho wale watanitambua. Sasa mimi nimeshamwambia akalitukusa. Hey bro. Ujinga ujinga mimi huwa sipendi. Wakati mwingine wanasema nyumba liuzwe mwaka mpya huu, mwaka mpya huu. Kuna pesa tukufanya chochote. Sasa ndo atajua kama mimi ni nani. Toka. Sasa sikia. Mimi hapa nimekuja kivyo vyote hivi. Sema shamba halitauzwa. Litauzwa wala mali hazitauzwa. Sasa kitu kimoja mimi nataka nikwambie. Kwanza nyumba itauzwa, shamba litauzwa, na hii mali yote tulioachiwa lazima tuuze. Na huu ujinga ujinga wako ambao mimi asubuhi umeniambia ukome kuanzia leo, sawa? Na mimi nitafanya vyovyote kuhakikisha nauza shamba.
Yaani wewe umeenda kulewa huko alafu nakuja tu unanipigia makelele, mwenyewe niko ndani nimetulia. David. Sasa we kama ni maswali ya eti mali utauza, hilo sawa, kwa sababu hizi ni mali ambazo tuliachiwa mimi na wewe, na kama tuliachiwa mimi na wewe, sitaweza kuziruhusu wewe uuze, kwa sababu wewe unataka tu ufanye uharibifu. Ndio mimi huwa sipendi. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kitafanyika kama mimi niko hai, ya kwamba unataka kuuza mali bila sababu yoyote, kwa sababu unataka kusherehekea mwaka mpya ndio unataka uuze mali.
Oh. Hiyo kabisa, mimi nitafanya vyovyote na kisha nauza shamba. Mbavu. Hata kama mkubwa, lakini lazima mimi shamba niuze. Lazima mimi shamba niuze.
Hapa sitawahi kuruhusu kabisa mali iuzwe. Mimi ndiye mkuu, yaani mimi ndo mzaliwa wa kwanza, lakini wewe mtoto mdogo tu unaenda huko unalewa, unalewa. Utanisamehe sana kwa hilo, sitawahi kuruhusu. Uharibifu wa mali sio mzuri katika maisha yetu. Eti unasaini unataka uuze mali, na ukiuza mali utaisha wapi? Utaenda kuishi wapi? Na hizi ndo mali ambazo tulizoachiwa.
Ukaangalia hivi akili yako ni akili timamu kweli? Mapombe tu. Sasa sikiza, mimi sitakuruhusu wewe ufanye kitendo hichi, na wewe fanya ufanyavyo, lakini mimi sitawahi kuruhusu.
Sasa ni kwa taarifa yako, hii shamba hii inauzwa, inauzwa. Mambo ya kwamba ati watu Krismasi walisherekea, sisi mwaka mpya ndo huu sasa, na sisi bado tusherekee. Wewe unajifanyia baba ya mtaa. Sasa sikia, sikia wewe, hii shamba lazima iuzwe.
Lakini mimi nikitoka hapa naondoka, naenda kuangalia ba mdogo kama yuko, na nitamwelezea kuhusu jambo lako, maana unanisumbua sana. Mara umelewa, mara unakuja unauza, unataka kuuza mali. Subutu hilo jambo hilo, hapana. Na ukitaka uone na mimi makucha yangu kutoka nje, basi uwe jaribu, jaribu tu, jaribu tu.